Hai wapendwa, mambo vipi? Haya tena nimerudi mie mbea wenu jamani, habari za jioni. Wakubwa shikamoni, wadogo mambo vipi? Leo nimekuja na kitu kimoja ambacho watu wengi mmekiongelea, nikasema kwamba leo nikifanyie kazi. Nilishawaambia kwamba nitakuwa nafanya video nikiona tu watu wengi wamefanyaje, wameulizia, ndio nitakwenda kutengeneza nini, kutengeneza video. Kwa hiyo leo nimeamua nini niandike kwenye karatasi ili niweze kujibu majibu yote mlioniandikia. Haya sasa hebu tuanze, ngoja kwanza tumpozi mpendwa wetu Ray C, alafu tuendelee. Haya, topic ya leo inahusu kuolewa na wazungu. Naona watu shaanza kuruka kwa kiti. Mama, mzungu ni mtu wa kawaida tu, mzungu ni kama Mwafrika, tofauti ni kwamba tu ni rangi, lakini kitu vingine vyote ni kama tu sisi wa Afrika, na vitabia vidogo vidogo fulani hivi viko tofauti. Haya, kwa hiyo mimi nitaanza na tema, nitaanzaje? Nitaanza na kwamba jinsi ya kuwapata wazungu. Mmeniuliza sana, nimepata email kama 27 kuulizia nini ili swala. Basi nitaanza kwamba kujibu hilo swali, utapata wapi nini wazungu. Kabla sijaanza kuongelea hichi kitu, nataka niseme kwamba nimeolewa na mzungu toka miaka 13 sasa. Kwa hiyo najua nachoongelea, kwa sababu kuna wenzangu na mimi wataanza kusema huyu hapana, nitakachoongea ndio hicho ninachokijua mimi. Lakini kama kuna mtu mwingine nje anajua kuhusiana na hili, basi andika hapo chini pointi zako unachokijua, ili tufanyaje si wanawake tusaidiane na tufanyaje tushirikiane kwa kila nini, kwa kila kitu. Basi tuanze nayo nini, swali la kwanza. Moja akaniandikia kwamba tunawapata vipi hao wazungu? Unajua wazungu, ukitaka kupata mzungu ambaye yule mzungu kweli, kwa kawaida lazima uwepo katika nchi zao. Hapo ndo utampata yule mzungu ambao wa ukweli, yule mzungu ambaye ukimuona naye amekuona, mmependana, mmepatana. Lakini kwa sisi wa Afrika, wa Tanzania ni vigumu sana kumpata mzungu wa kweli, kwa sababu tunawavizia wenzetu wanaokuja wapi, wanakuja huko Tanzania. Lakini kitu kwamba tunachosahau ni kwamba 85% wazungu ambao wanakuja Afrika, Tanzania au nchi nyingine ya Afrika, ni wale ambao wazungu ambao wanakuja nini kuzurura au wanafanya tu holiday fupi fupi, wana familia tayari nyumbani, au kuna wale wazungu wanakuja kwa kikazi kwa muda mfupi tu. Lakini pia kuna wazungu wengine ambao wanaletwa kiserikali, labda huku nini Ulaya, wamekuwa katika matatizo ya drugs, wanavuta madawa ya kulevya nini, lakini kwa wao ndo wanaondolewa katika nchi hii wapelekwa sehemu nyingine ili wakabadilishe nini hiyo tabia. Kwa hiyo kuna aina nyingi ya wazungu. Na wazungu wanakuja huko wameshakuwa wakorofi, wameshakuwa waswazi, wamekusha kuwa wakorofi, wanaweza wakashangana ongea hadi Kihehe. Ndio hivyo. Lakini hata akikuona wewe atakuchezea kwamba anahajui hata kuongea Kiswahili, kumbe anaongea Kiswahili tena kile cha ndani kabisa cha Usukuma kile mpaka cha kile cha he, umeona eh? Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kwamba tuna nini, tuangalie ni wapi, kwa sababu watu wengi wanadhania kwamba wakienda beach, wakiona wazungu katika beach kubwa huko Dar es Salaam au Arusha sijui kokote, au wakienda club wanapata wazungu. Ndio utapata mzungu, lakini ukitaka kuolewa na mzungu inabidi umfuate kule aliko. Ni kama ni wenyewe walivyo. Na wenyewe kuna wazungu wengine wakitaka kuolewa kwa Afrika, sio wengi ambao wanabakia huku nchini kwao alafu kwa nini wakapata Waafrika wale wa kweli. Kwa sababu sisi wa Afrika tukiwepo huku Ujerumani pia tunakuwa nini, na sisi tunachagua tunataka mzungu wa aina gani, sio umeona eh? Kwa hiyo yani kitu tunachotaka kusema kwamba mzungu kama unaweza kuona bahati ukampata mzungu kweli katika Tanzania, katika clubs wapi ambayo yuko ukweli. Lakini kwa mimi ninavyoona sidhani kama mzungu yule ambaye amekuja huko, sijui, nisaidieni, andikeni hapo maoni yenu, lakini sidhani kama yule mzungu umekuta kwa bichi, hujui hata ametokea wapi, hujui anataka nini, alafu ndo unaweza kumfanya kawa akiwa husband. Ndio pale mtakapofika mmepeana mimba, unapata mtoto, na nyang'anya mtoto, unabakia tu pale unalia. Au anakuoa anakuleta kwao, ukifika kwao unaanza kuteswa, kwa sababu kitu cha kwanza hujui lugha yake, kitu cha pili alikuwa wewe kwa sababu zake mwenyewe anazojijua, kitu cha tatu hakupendi kama vile unavyofikiria wewe.
Na hichi kitu ambacho ndio kina nini kinatufanya sisi Waafrika tuna maisha mabaya sana tukiwa tumekuja wapi? Kuja huku nini Ulaya kwa sababu ya njia kama hizo. Kitu kingine, mtu mwingine ameniambia kwamba ni vipi ukiona na mzungu katika nini, katika internet ukimtafuta. Katika internet mimi naweza nikakwambia 50-50. Katika internet kuna wale wazungu ambao wa kweli yuko pale, yuko serious, anamtafuta mtu wa kuoa naye na kuishi naye miaka yote. Halafu kuna wale wenzangu wengine ma players wanatafuta internet tu, yule mtoto wako kulala naye siku mbili, siku moja, amdanganye danganye yaishi. Halafu pia katika hizi internet huwezi ukajua, kwa sababu na wao pia wanatudanganya. Wazungu nao ni waongo, waongo hasa tena kabisa. Anakudanganya pale, anakwambia nakupenda nini, lakini ukifika kule anakutumia picha za ajabu, anakwambia mimi ndio niko hivyo. Ukifika pale unamwona mtu ana tofauti na yule ambaye ulikuwa unachati naye. Sisi ndani ndio hivyo wanavyotudanganya pia, hata kama sisi pia ni waongo, lakini wenyewe ndio wanatudanganya pia. Kwa hivyo, alafu kitu kingine ni kwamba katika internet tuwe waangalifu sana tuna chat na mtu wote gani, kwa sababu kuna wale watu wengine mnachati nao unadhania kwamba umepata mtu wa kufanya naye nini, wa kuishi naye milele yote, halafu unapata kila kitu, unapewa tiketi, unapewa nini, mnaadiana kufunga ruhusa, alafu ukifika huku anakuuza. Ufika huku anaanza kukulazimisha mambo ambayo huyataki kufanya. Hayo ndio mambo ambayo mimi nakuwa huwa naogopa sana ikifika pale tunaposema kwamba Waafrika, sisi Waafrika tunapenda sana wazungu, asilimia kubwa. Najua kuna watu wengine wanakataa, lakini asilimia kubwa ya Waafrika tunapenda sana kuolewa na wazungu. Lakini kuna wale pia wanaotaka kuolewa na wazungu kwa sababu tu rafiki yake ameolewa na wazungu, au kuna wengine wasichana wenzangu wanafikiria kwamba ukiolewa na mzungu ndio unakuwa milionea, ukiolewa na mzungu unakuwa tajiri, ukiolewa na mzungu unakuwa na maisha ya juu. Hapana, si ukweli. Hawa wazungu wa siku hizi wako nini, wana akili sana. Hawezi akakuoa wewe akiona tu mjinga mjinga, na kama akikuoa wewe akiona mjinga mjinga atakuacha ndani, ukae wewe ndani, ukae, kazi yako ni nini? Kazi yako tu ufanye kila kitu, hata kutoka nje hata kuruhusu. Halafu baada yake yeye anakuwa anafanya nini? Anafanya umalaya wake nje, ukirudi nyumbani, kwa sababu wewe kama ukija Ujerumani hujui lugha yake, na yeye Kiingereza ndo anababaishia. Familia yake yote hawajui Kiingereza wala Kiswahili. Hebu niambie unaishi vipi? Hicho kitu ambacho unajua ni sikutaka kuongelea hichi kitu, lakini kuna wakati wengine unaenda dina kula na mume wako, umekaa pale unamwona Mwafrika jinsi anavyohangaika, yaani mpaka unajua unaumia, mpaka unasikia Mungu wangu, unasema jamani, kwa kweli najua hata kama yeye anakuja huko alifikiria labda maisha yako yatakuwa mengine, kwa sababu kunaitwa Ulaya, lakini kama mtu kama huyo angebakia nyumbani, hata angeenda kwa jirani yake, akaenda kugonga, akaomba mboga ya maboga ya ulenda, akaenda kupata. Lakini mama huku Ulaya bwana, tena msiache mtu akudanganye. Huku Ulaya bwana, wewe wewe mtu kapiga picha kwenye BMV, mtu kapiga picha akavaa kiatu kirefu kasema maisha hayo mama. Tena acha tena sikudanganye. Kama wewe una akili, kama wewe umesoma, kama wewe una nguvu zako halisi, afadhali uanze kutengeneza maisha yako nyumbani huko, baada ya kuja huku Ulaya ukakae huko, ukaanze kuuza mwili wako, ukaanze kukaa kwenye chumba kidogo Tanzania, chumba Tanzania choo, ukakae pale ufanye kazi za ajabu ajabu, kwa sababu tu wenzio wajue kwamba hey, jirani anakaa Ulaya. Mama, mimi nawaambia ni tu wanawake wenzangu wa Kitanzania, ni afadhali ubakie nyumbani ufanye maisha yako, uhangaike ufike pale juu, kwa sababu ukija huku tena, mimi huwa nasema afadhali nchi nyingine, kama mfano Uingereza. Uingereza wanaongea kinini? Kiingereza. Unaweza ukababaishia kuongea Kiingereza. Uingereza kuna Waafrika kibao, unaweza ukapata mtu akakunini akukuonyesha mambo ya Kiswahili ukaongea. Lakini nchi kama Denmark, kama Ujerumani, mimi namshauri mtu yote ambaye anataka kuja katika nchi hizi, kama humjui mtu yoyote, kama umemvizia tu mzungu kwa internet, mimi sijui. Kitu ambacho cha muhimu cha kwanza, jifunze lugha ya Kijerumani, kwa sababu mama utaaibika. Tena sikudanganye mtu yoyote ukonje sema mimi hapana. Utaaibika, utaaibika. Mimi kuna siku niko na mume wangu nikamwona mdada, jamani, yani mimi hata sijui, yani sinieleze hivi, hata mdada wa Kariakoo, mimi sijui uko wapi, mimi sijui hajatokea hivyo. Jinsi alivyovaa hizo nguo, amevaa hizo nguo Tanzania sijui cha ngudoa wapi, alafu mwangalie usoni Tanzania kala vitumbua, sijui bagia kala usoni kajipaka, mimi sijui. Lakini Unajua inauma kama wewe Mwafrika mwenzako unamwona Mwafrika mwenzako hivyo, inauma. Alafu kuna wale wengine wanakaa kwenye masupermarket, wanakaa tu kwenye hizi nini, kwenye kochi, wanakaa tu, wanakaa pale. Mtu namwangalia anasema my God, hivi mtu kama huyu mwenye nguvu zake kijana, kwa nini asingebaki nyumbani akafanya kitu cha maana? Anakaa pale na vizia Afrika wengine wanapokuja wanaona akiona Afrika wengine wanaonekana wana pesa, wanaanza kuuliza, hello my sister, you know we are sisters. Hapana mama, mimi sikujui wewe. Wewe ni mweusi kama mimi, lakini mimi sikujui wewe. Mimi nimekuja peke yangu Ulaya. Sasa ukitaka anze kuja mbio kwangu nini uanze kunini kunifukuzia mimi ili upate chochote, mama utaaibika. Kwa sababu mimi nikuja peke yangu. Unapokuja Ulaya inabidi wewe na wewe umefikiria unaenda kufanya nini. Najua kwa utakuwa mnauliza, ha basi kama wewe unasema hivyo wewe umefika vipi Ulaya? Nitakupa story yangu ndogo tu, ni kwa ufupi, kwa sababu hiyo ni nini mambo yangu ya private, sipendi sana kunini kumuonyesha kila mtu. Lakini ni kwamba kabla sijaja huku nini Ulaya nilikuwa nishasoma, nilikuwa na certificate zangu nimesoma. Lakini hata hivyo sitaki kukudanganya, nimefika Ulaya nilikuwa sijui lugha yoyote. Lakini uzuri wake nilipofika Ulaya mimi huku Ujerumani sijafikia tu katika vituo vya wapi huko, kwa sababu kulikuwa kuna nini rafiki yake mama yangu huku alikuwa Ujerumani na alikuwa anajua nini, anajua lugha yetu kidogo na anajua nini Kiingereza. Kwa hiyo hata kama yeye alikuwa amenisaidia mimi nifanye vitu vyangu, hata hivyo lugha ilisumbua sana mpaka mtu utauelewe. Hata mimi nimefanya biashara, nimefanya kazi za kijinga, nimesafisha nini, nimesafisha vitanda, nimesafisha kila kitu. Lakini baadaye mtu ukishajua kwamba hapana, mimi sitaki hii, na ukijua kwamba ni nini chanzo chako unataka kufanya nini, basi pale ndo unaanza kusema kitu cha kwanza utakachofanya ni kusoma. Kwa hiyo nikasoma Kijerumani. Hicho kitu cha kwanza kutaka kuona maisha mazuri Ujerumani na upate mume wa Kijerumani ambaye mtaelewana, yaani ujifunze lugha yake. Ukishajua lugha yake, kila kitu kinaenda chini. Hicho ndio kitu cha kwanza. Haya mambo mengine sijui ni mzuri ni ndio wewe mzuri, lakini angalia, hicho ni kitu cha muhimu sana. Lakini kama mzungu anajua sana Kiingereza, okay fine, mtaendelea kuongelea Kiingereza. Lakini mimi ninachojua mimi huku Ujerumani, naongelea kuhusu hapa napoishi mimi napojua, kwa sababu siwezi kuongelea nchi nyingine ambayo sijui. Hapa Ujerumani, Wajerumani bwana wanaongea lugha yao tu. Hata kama anajua Kiingereza mpaka ukaenda kumbinya akaongea Kiingereza yo mzazi, basi ni tabu tupu. Ni Kijerumani, Kijerumani, Kijerumani. Tena mume wako kama anaongea Kiingereza, lakini ni asikudanganye mtoto kwamba mamake atakwenda kuongea nawe Kiingereza. Anaweza kuongea ndio kidogo hivyo hivyo, lakini sio kila siku. Kwa hiyo niko out kwenye point ambayo sikutaka kuongelea, lakini nitaka tu nini nigusie gusie kitu kinachoendelea. Kwa hiyo jinsi ya kuwapata kwenye internet kama nilivyosema ni 50-50. Kuna wale wengine waongo, alafu kuna wale wakorofi, ndio wale wanataka tu waone uchi wako tu. Tena na wewe unapopenda mzungu, unataka kuona na mzungu, mama masikini wa Mungu, wewe utaonyesha maziwa, utaonyesha uchi. Haya, umpate huyo mzungu ili jirani yako aseme, hey jamani, huyu baba mtoto wake aliolewa na mzungu, mama hasina hiyo kitu. Huo uchi wako ni nini? Ni kitu cha maana sana kuliko hiyo nini, hiyo sura ya mzungu. Kwa hiyo baba, ukishaona katika internet mzungu anakuuliza kitu cha kwanza muonyeshe uchi wake, mwambie matako ya mamako. Yaani ndio hivyo, kwa sababu huo ni upuuzi. Kama mtu anakupenda hata kukuuliza hata siku moja eti uanze kumuonyesha uchi wako. Ha, jamani. Tena sisi jamani, sisi wa Afrika jamani, sisi wazuri. Hebu jamani tu, hebu tujitunze. Wewe mtu amekaza kuuliza katika kompyuta umuonyeshe uchi wako, na wewe unaenda kupiga uchi wako unamtumia. Wa jameni. Ah. Hebu achana na hiyo kitu, acha hiyo kitu kwa kweli. Mimi sitaki kabisa. Ah. Au tena mnatia na aibu. Kuna wale wengine tena wabili wanapiga picha huko hata mtu ajui uchi uko wapi, kwa sababu ile nywele imeota imekuwa kubwa, unaweza mimi sitaki kuongelea kitu. Isha kitu ishaongelea kuhusu nywele, mimi sitaki. Hebu tuendelee point nyingine. Acha mambo ya kupiga picha na nini na kuwatumia wazungu. Ah. Haya. Unapataje nimeshaongelea. Alafu kuna kitu kingine, kuna kitu kinaitwa ndoto. Kila mtu ana ndoto yake. Kila mtu toka mdogo ana kitu ambacho anataka kwa nini kuwa akiwa mkubwa. Mimi toka nilipokuwa mdogo nilikuwa nataka kuolewa tu na mzungu. Mimi sijui kwa nini, labda kwa sababu familia yangu iko very connected na wazungu.
Mama yangu alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ambayo kuna wazungu, nilikuwa naenda chekechea, kwa hiyo wanaonijua mimi watakuwa wataniandikia tayari hapo, Lucy ndio kweli, kwa sababu toka mdogo nilikuwa nataka kuolewa tu na mzungu. Nimeenda chekechea na wazungu, kwa hiyo ikitu ikanifanya kwamba mimi nikasema mimi nataka kuolewa na mzungu tu, hata kama nilikuwa na uhusiano pia na Afrika mara ya kwanza, lakini baadaye akili yangu ya kitu nilikuwa nataka kuolewa na mzungu tu. Hiyo ndio point. Kwa hiyo kama wewe umeona hiyo damu yako kila ukilala usiku ukiamka wewe tu ni mzungu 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 toka ulipokuwa mdogo, basi mama usi give up. Hebu mtafute huyo mzungu, lakini jinsi ya kumtafuta uwe na akili. Na vitu vingine siwezi kaongelea hapa, unafanya nini, unapata nini. Kwa hiyo yule ambaye yuko interested atani text. Lakini kitu kingine kwamba mwanaume ni mwanaume, awe mzungu, awe Mwafrika, Mwarabu, mwanaume ni mwanaume. Ni wewe tu jinsi unavyomtreat huyo mume ndio atakupa mume bora, awe mzungu, Mwafrika au aina yoyote ile. Ninachosema ni kwamba, lakini kitu kingine cha kwamba sema mimi nawapenda wazungu. So kama mume wangu yani napenda mzungu, lakini Waafrika nawapenda sana pia mno, wote nawapenda, lakini mume ambao nilikuwa nataka mimi nilikuwa nataka kuolewa tu na mzungu, ni hicho tu. Kitu kingine, kuolewa na mzungu. Kuolewa na mzungu, nitaongelea kuhusu mimi, ni raha, kwa sababu wazungu wengi na ambao mimi ninavyojua mimi hawapigi wake zao. Hata kama kuna wazungu wengine pia wanapiga, lakini asilimia kubwa hawapigi, wako understanding, yani wanakuelewa. Alafu wanasaidiana sana. Alafu tuna yani kama wewe umeolewa na mzungu atapika, ukisema darling leo nimechelewa nipo kazini, bado ukirudi nyumbani kasa nini, katayarisha nyumba, kasafisha nyumba, kaweka watoto kitandani, kawapa watoto chakula. Hicho kitu yani ile ni kwamba hamna ile kitu kwamba mwanamke afanye hiki, mwanamke afanye hiki, mwanamke hapana. Mnafanya kazi, mnagawana wote kama kawaida. Mume wangu anafanya usafi nyumbani, mume wangu anapika, mume wangu ananyosha, kila kitu tunasaidiana. Na hayo ndio mapenzi yenyewe. Lakini sasa hiyo kwa sisi nyumbani wa Afrika ni kitu kingine kabisa. Lakini siwezi nikasema tunafanya kosa nini, lakini ndio hivyo, ni mila zetu ndio hivyo kwamba mama ndiye nyumbani tu, watoto nini, na baba ndio anafanya nini, anafanya kazi. Lakini hata hivyo sisi tupo kwenye century mpya, itakuwa ni vizuri kama ni wanaume wenzetu wa Afrika na nyinyi kidogo mwe nini mnasaidiana na mkeo. Mkeo wako unampenda, basi msaidie vijikazi kazi, mfanye wote. Haya ndio mapenzi yenyewe. Ndio hivyo tunavyoani tunaishi sasa hizi. Huwezi ukasema kwamba mke wangu afanye hiki, mke wangu, alafu ukija pale hajafanya unaanza kumpiga. Tena nyie wanaume biashara za kuwapiga wake zenu nyie wapumbavu nyinyi. Kuna wanaume wana akili mbovu sana kwa nje. Mke wake kamnyima uchi, ampiga. Mke wake amechelewa kurudi kazini kwa sababu trafiki daladala, anampiga. Mke wake amesahau kufanya kitu kimoja, anampiga. Jamani, hivi ulivyokuwa unamuoa mke wako ulikuwa unafikiria nini kama wewe humpendi? Kwa sababu mimi sidhani kama mume wako yeye amekuoa anakupenda atakupiga. Kwa sababu sitaki kuongelea hii topic, kwa sababu hii topic nitaenda kuiongelea kirefu katika video yangu nyingine. Leo tunaongelea tu kuhusu wazungu. Haya basi. Kitu kingine ni kwamba kuishi na wazungu. Kuishi na mzungu inategemea unaishi naye vipi. Kuna tabia yake na kuna uzuri wake, kama kawaida na kama Waafrika wowote wale. Kitu ninachosema kwamba ni kitu kizuri kuishi na mzungu ni kwamba wote mko sawa. Hata kama yeye ni mume wako unamchukulia ni kama mtoto, lakini anafanya kila kitu kile ambacho unafanya wewe. Na tena wazungu wa siku hizi hawataki wanawake ambao hawana kazi, wameshakuwa wakorofi kweli. Kwa hiyo kama wewe huna kazi mama, alafu unategemea kuolewa na mzungu eti uwe tajiri, mama sawa wewe kitu tena ukaicancel leo leo. Kwa sababu wazungu wameshakuwa, si wale wazungu wa zamani. Wazungu wa zamani wale wakitaka kumuoa Mwafrika wanataka tu wanapenda nini basi, na wazungu wanapenda nini rangi yetu. Lakini pia hicho kitu kimeshakuwa saizi kitu kingine kabisa, sio wazungu wote wanapenda rangi yetu. Umeona, kuna wengine anamuoa Mwafrika ili akaende kumtumia, na hicho ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo Kuishi na kuolewa na mzungu inategemea ni vile umepata mzungu aina gani. Kuna wazungu wengine wakorofi, washenzi, wana adabu, na kuna wale wazungu wengine wako babu kubwa ambaye mtu naishi naye mpaka unaona raha. Wazungu wako very romantic, wazungu wana romantic. Tena mzungu sio wale anasubiria mpaka Valentine anakuletea maua eti Valentine, hapana. Yaani ndio, yaani hicho kitu kimoja ambacho pia mimi napenda sana wazungu kwa sababu wako romantic. Najua huko mtakuwa mnasema wanaume hata wa Kiafrika, ndio sikatai, ni kweli. Lakini mimi nataka niongelea tu kuhusiana na mimi na upande huo wa wazungu kwamba mume wangu anaweza saa nyingine akaja taka sawa kumnunulia maua akaniletea hata chocolate. Angalia mpenzi, nimekuletea chocolate. Au njiani tukienda nje kutembea, haniachii mkono, atanishika, atanikisi. Yaani mimi ndo nilikuwa napenda hicho kitu, napenda kuishi na wazungu. Yaani hiyo kitu ndo nilikuwa napenda sana. Lakini sisi wa Afrika akitaka kisi ataangalia kwanza, ataangalia kwanza, angalie dirishani, hapo ndo unapewa kisi. Hata kama ndo mila zetu ndo zivyo hivyo, lakini sijui mimi naona mila zetu ziko babu kubwa, lakini saa nyingine ziko bored. Mimi sitaki, a. Unajua nataka kuishi, tunaishi mara moja, nataka kuenjoy. Biashara za kufichana, wewe kama unampenda mke wako bwana, huwezi ukajificha. Tena mimi yani tena unajua watasema mila zetu ndio hizo. Hapana, mimi ni rafiki yangu mmoja kaolewa na Mwafrika, Mwafrika naye babu kubwa. Anampenda mke wake, anambusu kila sehemu. Yaani mpaka raha. Kwa hiyo msiweze kusema kwamba ni wazungu, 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 hapana. Hata Waarabu wote, mwanaume ni mwanaume tu, lakini ni ile tu yeye mwenyewe anampenda vipi mke wake na vile anataka kwa nini kumtreat. Kitu kingine nitazungumzia mapenzi. Hichi kitu cha mapenzi nataka niwape pointi nyingi wanaume wa Kiafrika. Naona watu shaanza kucheka. Ya, cheka tu. Lakini huo ndio ukweli wenyewe. Wanaume wa kizungu asilimia 99, azo ningoja niseme nisiwaonee sana, asilimia 95 wachovu kitandani. Iko aliyo kila mtu naona anajua. Kwa hiyo hiyo kazi yako wewe mama, kama wewe umeolewa na mzungu, wewe ni Mwafrika, kwa hiyo ni kazi yako wewe kumfanya huyu mwanaume asichoke. Kazi kwako sasa ni pale. Wanaume wetu wa Kiafrika wako strong. Umeona mambo ya kitandani, akianza kitandani ameanza. Lakini hawa wenzetu wazungu akishakojoa mara moja sasa mtasubiria nini? Lakini kwa hiyo inabidi mwanamke ndio awe nini? Wewe ndio uanze kutafuta michezo mizuri nini mpaka tena nini asichoke haraka. Na hicho ni yani kitu kimoja tu ambacho kinaboa katika wazungu. Mimi nasema ukweli tu, huo ni ukweli, uwazi ni huo kwamba wazungu asilimia 95 kitandani ovyo. Kwa hiyo wewe ndio mwanamke wa Kiafrika ndio inabidi ufanye kazi. Na hichi kitu wameshajua hata wazungu, ndio maana wazungu wengi wanapenda sana kuolewa na nini kwa sasa hivi, yani imekuwa sasa asilimia kubwa sana wazungu wanaoa wanawake wa Kiafrika au wazungu wanaolewa na wanaume wa Kiafrika. Kwa sababu wazungu wengi wanakupa wenyewe kwa wenyewe hawafikishi kileleni, hawa nini, mimi sijui mnasemaje, hawafiki pale ambapo wanataka wenyewe. Kwa hiyo ndio maana tukianza kuongelea mambo ya kufanya mapenzi, wazungu wako ovyo. Tena sikudanganya mtu yoyote yule, mimi sitaki kuficha, nimeolewa na mzungu ndio. Naona mtu akasema na haya nini, lakini mimi naongelea ukweli, na hiyo ndio pointi moja ambayo iko negative kwa wazungu ni kwamba asilimia 95 wazungu kitandani ovyo. Tena mimi naona kuna wengine watanichukia, lakini ndio hivyo, huo ni ukweli, na mimi ndio nipo hapa naongea ukweli, na hiyo ndio ukweli. Ovyo ovyo ovyo. Kwa hiyo wewe kama mwanamke wa Kiafrika ndio kazi yako kumfundisha mpaka nini ajue. Mimi siwezi kudanganya, mimi nimekutana na mume wangu siku ya kwanza tumeoana nini, nimefanya naye mapenzi, nikasema umemaliza? Are you kidding me? Nikasema ha, niko wapi hapa? Lakini baada ya muda nini ndo naanza kumuonyesha mambo yanaenda vipi, mama kitandani tunafanya hivi. Mimi ni mtoto wa Tanzania mama, mimi Mwafrika. Kwa hiyo ile kazi ya kulala kitanda nishakojoa, mimi sijakojoa, hiyo kitu haipo kwangu. Kwa hiyo jifunze makafanya kitu kinachoeleweka hapa tufike kileleni. Basi ndo naanza kumfundisha kama ile darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka form 6. Mume wangu ushafika degree sasa, kwa hiyo mambo yako shwari, kila kinachoendelea, kila kitu kiko okay. Kwa hiyo wanawake sio wenyewe ndo nini? Kwa hiyo kama wewe unatamani kuolewa na mzungu, basi hiyo kitu uwe nayo tayari kichwani. Haya. Jamani, mimi hata sijui naongelea nini kwa sababu Sitaki kuongea sana kuhusu mzungu hii kwa sababu najua nini, wanaume wetu pia ni wako babu kubwa Afrika, umeona? Ni ile tu nini, jinsi unavyomtreat na jinsi mnavyotreatiana nyinyi wenyewe mnavyopendana. Kwa sababu mimi nikisema niongelee sana kuhusu mzungu mzungu mzungu, nitaongelea vitu positive vingi, kwa sababu mimi nimeolewa na mzungu, alafu hiyo itawakera watu wengi, lakini ukweli wake ndio huo. Kwa hiyo wewe shike tu point nilizokuambia kwamba ukiweza tafuta mzungu ambaye yule unaona nini, mimi nashindwa hata kuelezea. Kumtafuta mzungu ambaye yuko perfect ni tabu. Hata mimi nisianze kujiongelesha hapa, sijapata mzungu la hivyo tu umepata. Kuna mzungu mwingine umekuja naye, umekaa naye mwezi mmoja tu, huyo shamuona shaondoka. Nataka tu kukuona unafanya hiyo uchi wako unatazama hivi. Ni kama hivyo. Kwa hiyo tuwe waangalifu na wazungu ambao tunawatafuta kwenye online. Hicho ndio nataka kuambieni. Mimi hata sijui niongelee nini. Yaani naona itema iko kidogo iko bored kwa sababu sijui niongelee nini. Kama labda naona nitaenda kuongelea hii topic tena nikiwepo na mtu ambaye sijui nisemaje, mtu ambaye ameolewa na Mwafrika pia, ili na yeye aongelee kuhusu tema ya Mwafrika. Hicho kitu kizuri tutafanya. Unajuaje hii topic ya leo ya mzungu, hebu tuiachane nayo. Mimi nitaenda kutafuta mtu ambaye kaolewa na Mwafrika ili tuweze kuongea nini, tuongelee pande zote nzuri. Kwa sababu Mwafrika, Mwarabu, Mhindi, Mjapani wote ni wanaume. Na wanaume wote wakorofi hivyo hivyo, wanachiti wale wote wako hivyo. Ni vile tu unavyoishi naye na vile unavyo nini, unavyomcontrol na mnavyopatana nyumbani. Lakini kitu kama nilivyosema, nimeweka point, nimetoa point moja kwa mzungu kwamba kitandani ni ovyo, lakini wazungu wako very romantic. Lakini sisi wa Afrika tuko ovyo pia katika hiyo. Umeona? Kwa hiyo ni 50-50, ni vile tunavyopenda. Alafu kitu kingine kwamba ukitaka kuolewa na mzungu, kama wewe unataka kuolewa na mzungu, uhakikishe kwamba mpaka mwisho uko na mzungu, kwa sababu wazungu hawapendi umuoana naye halafu na Mwafrika mwingine au na mzungu mwingine. Mama sijaka kuchinja tu akuweke kwa friji. Tena hiyo kitu achana kabisa. Kwa hiyo kama uwe yani umeamini kabisa na kwamba okay, mimi naolewa mzungu na naolewa na mzungu, basi umemaliza. Una raha zako, umefurahi. Mimi nimefurahi, niko happy, kwa hivyo hivyo tu. Kwa hiyo mimi naona hii topic leo iko bored. Sijui mnaiona, lakini naona nimejaribu tu kuongelea kiufupi sana au kiurefu, alafu hakijaleta maana yoyote. Lakini mimi nataka kuambia kwamba Waafrika wenzangu, wanawake wenzangu, mimi nawapenda sana. Itema wazungu, kama wewe unaona hauko okay, bado huja uko nasemaje, kama bado huja zisha au zisha, mimi najua Kijerumani tu hiyo mimi jamani. Naombeni shule jamani, wapendwa wangu. Basi hebu achana kwanza nini, hebu uliza wenzako, hebu mfuatilie huyo mzungu, muulize familia yake kabla hujaanza kuondoka na kwenda sehemu yoyote ukapata maisha magumu. Hebu jaribu kujua familia ya huyu mtu. Jaribu kujua hata kama ni kidogo tu kuhusu familia, jaribu kujua naye. Jaribu kumuuliza na kusema siku moja labda kama mnaongea katika video, alete familia yake. Hata kama anaweza, wazungu wakorofi, anaweza kukuletea jirani yake asema huyu baba yangu, kumbe hata sio baba yake. Lakini jaribu kumbinya, usikimbilie tu kuzaa naye kwa mtoto wa mzungu ile rangi tu ni ile hiyo akuletee maisha mazuri. Mtoto ni mtoto, hawe Mwafrika wala rangi gani, lakini kama kile unachokitaka ni nini kuolewa na mzungu, basi inabidi ujue nini background ya huyu mtu, kwa sababu utapata tabu mpendwa. Ngoja tu niishie hapo, alafu tutaongea tena itema, nitaenda kuongelea tena, nitaenda kumleta mtu ambaye anaijua sana, alafu tutaongea. Jamani, nawapendeni sana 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 sana. Tutaonana tena katika video yangu mpya, nitaleta video nyingine mpya. Naona video yangu nyingine tutatengeneza lips. Mnaonaje? Jamani, nawapendeni sana na asanteni sana kwa kila kitu. Jamani, asanteni kwa nini? Kwa clicks, yaani mnanifanya nichanganyikiwe. Na tena nikija Tanzania nitaenda kuwapatia mambo moto moto. Nawapendeni sana na usikose nini kubofya chini, mkaribishe mwenzio, nawapendeni sana. Mwah.